Hey, numbers, karibu katika tamthilia yetu pendwa ya Dunia, tamthilia yenye visa vingi na mikasa mingi, basi yenye mafunzo mengi ya kutosha kabisa ya kutoka kwa Mr. Manyanya na madada ambaye anaitwa Violet. Bwana, bonge moja la filamu, bonge moja la tamthilia. Tukianza sasa tamthilia yetu mpya kabisa katika kipande kipya kabisa, nikukaribishe tu mshabiki wetu wa nguvu, karibu katika Swahili Beat pamoja na Asma Filamu uweze kujipatia uhondo wa tamthilia kali kabisa. Unachotakiwa kufanya basi ni kitu kimoja tu, uguse hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, utakuwa unapata taarifa zetu zote kabisa. Yaani ukigusa neno subscribe basi utakuwa mwanafamilia wa Asma Filamu pamoja na Swahili Beat. Bwana, tunaendelea tu pale ambapo tulikwenda kuishia ili tuende sako kwa bako. Tuliishia pale ambapo Manyanya anakwenda kumhubiria, yaani anakwenda kumpa maneno mazuri kabisa mwanadada ambaye anasema naenda ibadani, kumbe anaenda kudanga. Sasa ikabidi Manyanya amhubirie. Baada ya kuhubiriwa sasa, mwanadada baba ambaye anaitwa Irene, dadake Violet, ikabidi sasa airishe hata safari. Manyanya anasema kwamba mbona umeairisha safari? Si unaenda kwenye mkesha wa maombi? Ikabidi Irene aseme kwamba nimeairisha, nipo tu. Ikabidi basi Manyanya aweze kufunga mlango. Lakini huku tunaonyeshwa katika nyumba ya mtu mzima Mudi Chapombe. Mudi ameamka leo, hana stress yoyote wala hana hangover yoyote. Mudi ameamka anamwambia mke wangu, samani, kuna jambo moja nataka nikushirikishe. Mke wa Mudi ambaye anaitwa Cindy ikabidi aamke. Baada ya kuamka sasa, Mudi akasema, mke wangu, kuna kitu nataka nikwambie kwamba kuanzia saa hizi naomba tu nianze kubadilika mapema kabisa kwa sababu umaskini unatuandama. Kwa hiyo sasa mke wangu, naomba saa hizi nikipata pesa tu niweze kukuletea wewe ili basi tuwe na maisha mazuri, tununue majumba mazuri, lakini pia tununue magari. Mke wake alifurahi sana kusikia mume wake Chapombe leo anaongea pointi kama hizo, alifurahi sana Cindy. Cindy akasema ni da, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, hakika maombi yangu amejibu. Hata yale mambo ya siri ambayo sikutaka kushirikisha, basi leo naomba nikushirikishe. Alichofanya makosa mwanadada huyu, akaanza kumshirikisha basi miradi ambayo Cindy ameiweka kwa siri kutokana na kumwogopa mume wake asije akaipukutisha kama anavyopukutishaga. Sasa hapa tukaona mwanadada wa Cindy anamwambia kabisa kwamba nina kiwanja kimoja kwa Mama Tausi. Kile kiwanja ameniambia anauza milioni 1,300,000. Sasa mimi nimelipa 350,000 kwa Mama Tausi. Kwa hiyo sasa hela ambayo imebaki taendelea kupunguza mdogo mdogo. Mume wake alisema umefanya jambo la maana sana, najivunia kuwa na mwanamke kama wewe. Yaani hakika umefanya jambo zuri sana. Sasa na mimi nikipata pesa yoyote ile nitakuja tuchange ili tuweze kununua hicho kiwanja. Basi walifurahi sana. Jamaa akasema basi mimi naomba niondoke mke wangu nikatafute chochote kitu. Akatakiwa baraka zote Mwenyezi Mungu awe naye. Basi huku tunaonyeshwa wa kamati kuu ya mishangazi hii hapa inajadili sasa. Hii mishangazi mmoja anaitwa Soji, lakini mmoja shangazi huyu hapa anatoka kimapenzi na mtu mzima ambaye anafahamika kwa jina la Jordan. Yaani Jordan anatembea na watu wote hao. Ila wa kwanza kabisa ambaye anatoka naye Jordan shangazi yake ya kwanza, mshangazi mmoja anaitwa Madam Soji, huyu hapa ambaye hajajifunga kilemba. Lakini sasa cha ajabu, Madam Soji ameweza kupikiwa, yani ameweza kupiku, yani wamempiku mtu mzima huyu madam ambaye anafahamika kwa jina la Bi Tausi, Bi Fatma. Bi Fatma huyu ambaye amejifunga kitambaa kichwani. Bi Fatma anatoka naye kimapenzi na mtu mzima ambaye anaitwa Mudi, na mtu mzima ambaye anaitwa Jordan. Kwa hiyo sasa wanatoka kimapenzi bila wenyewe kujuana. Yaani Bi Fatma anafanya seal. Lakini hapa Bi Fatma amekuja kudai hela ya kikundi. Anasema ni kuna rafiki yangu ameongolewa na jumba, kwa hiyo anahitaji hela ile pale ya kikundi, basi naomba unipe mimi. Ikabidi sasa hapa waelewane kabisa. Bi Soji huyo akasema basi hamna shida, kwenye jina langu utachukua wewe. Basi wakakubaliana. Lakini pia tunaonyesha huko katika familia ya mtu mzima ambaye anaitwa Manyanya. Tunaona kabisa ujio mzuri kabisa. Manyanya always amekaa na uswingo na upwilu ndani ya wiki mbili, lakini leo mke wake amekuja. Kwa hiyo sasa ni moja kati ya familia ambazo zina furaha kubwa sana. Sasa hapa mke wake ambaye anaitwa Violet ameweza kuja, amepokelewa kwa ndelemo na vifijo. Sasa hapo anapiga story na dadake. Baada ya kuingia ndani sasa anapiga story na dadake, dadake anamwambia umependeza sana rafiki yangu. Lakini cha ajabu, yaani wanavyoenda kupiga story, Manyanya ikabidi amuite mwanadada ambaye anaitwa Violet. Baada ya kumuita, Manyanya ikabidi aanze kumwambia hivi, wewe kichwani mwako una akili sawa au hauna akili? Anamwambia mke wake hivyo Manyanya. Mke wake anasema shida nini mume wangu? Akasema yani umekaa huko wiki mbili mfululizo hujui mume wako na hali gani, lakini pia hujui mume wako unapitia katika misukosuko gani, lakini wewe umefika tu unapiga stori na dadako, hata utaki mimi nijue na hali gani. Mimi nataka niluke kung fu huku, nina hamu ya, lakini wewe unapiga stori na dadako.
Mke wake akasema, mume wangu mimi nimechoka. Hizo kumfuta pigeje sasa? Akati sasa mimi nimechoka. Akasema hakuna cha kufanya, ingia ndani. Ingia ndani. Akamlazimisha mke wake aingie ndani. Mke wake huyu sometime ni kama mtoto, inatakiwa kuendeshwa kwa akili kubwa sana, kwa sababu ni kama yani anakuwa na mambo fulani vya kitotototo. Sasa hapa Manyanya inabidi amcontrol kibabe tu. Akasema ingia ndani. Baada ya kuingia ndani sasa Manyanya akaanza kujiongelesha, akasema ase, yani nimekaa na shetani hapa kila muda namkwepa kwepa. Yani anamzungumzia dada mtu sasa ambaye anaitwa Irene. Nimekaa na shetani muda wote namkwepa kwepa, lakini leo umefika unaenda kupiga naye story huyo. Akajisusa kabisa Manyanya, akasema ase, sasa hapa mimi ndo mwanaume. Manyanya ikabidi amalize kwa seri kama hiyo hapo. Na kipi ambacho kitatokea katika episode inayokuja, na kipi ambacho kitamkuta Madam Cindy au yule mwanadada ambaye anaitwa Cindy, mke wa Mudi, kwa sababu miradi yake yote ameshamwambia mtu mzima ambaye anaitwa Mudi Mnyama. Mimi ni OTKI.